Wewe unanipatia sana.
Umekuja mtoto. Mume wangu. Mume wangu. Naomba ningoje.
Mariam. Ah. Yaani Mariam umalizaji maneno. Tumekaa hapo ndani muda gani tunazungumza?
Tafadhali.
Mimi nachelewa. Haya, ehe.
Samahani mume wangu. Babangu, nilikuwa nakuomba tafuta adhabu yoyote ile unipatie. Mimi nitaitumikia kuliko hii ambayo umenipatia, ni kubwa sana. Siwezi, nakuomba.
Laiti kama ungejua maumivu ninayoyapata. Laiti kama ungejaribu kuvaa viatu vyangu ungejua yani at least ungeona ile miba ninayoikanyaga. Ungenionea huruma. Ungetamani siku zirudi nyuma ufute ulichokifanya. Acha niwahi kazini. Miongoni mwa watu ambao watakiwa wawe kazini leo ni mimi. Naomba niende kazini tafadhali.
Mume wangu.
Unasemaje?
Anakuja basi leo.
Ndo anakuja leo?
Ulimaliza Taurati Biblia kwamba penzi utantunzia, yangu maumivu, maumivu sikia, derevu kanifanya
Tawahi kurudi.
Siti yangu washakalia, yani maumivu, maumivu sikia, nilifuta chozi kushoto, uliala nidondoka, hivi wewe ndo yule.
Samani za saizi.
Nzuri, habari?
Safi. Mimi ni mgeni huku. Nilikuwa naomba simu yako, maana simu yangu mimi imenizimikia chaji. Nataka nimpigie mwenyeji wangu aje anifuate.
Ah, okay. Wewe ni mgeni huku eh?
Mm.
Ah, haina shida. Tumia tu.
Halo. Nimefika hapa. Mimi hata sipajui, ninaona miti miti kibao. Mimi simu yangu mimi imezima chaji, kuna mtu nimemuomba hapa. Eti samani, hapa ni wapi?
Hapa mwambie nanili serikali ya mtaa kwenye miti miti mingi.
Nipo hapa serikali ya mitaa. Ah, sogea kwa mbele kidogo. Hapo.
Ah, hatari.
Mm. Asante mwana.
Mbona namba umefuta sasa?
Hamna shida kwa sababu nishampata.
Ah, okay. Ah, samani. Unaonekana wewe ni mgeni sana huko eh?
Mm.
Okay. Mimi ni mwenyeji maeneo haya kiukweli, na kama hautojali, lakini unajua sisi binadamu. Leo umekuja mwenyeji wako umempata, lakini simu yako imezima. Siku nyingine ukaja ukamkuta simu yako imezima na yeye hayupo. Sasa kama hautojali, sisi tunaweza tukabadilishana namba ili siku nyingine pia ukija ndio tukapiga story, tukaonana na vitu kama hivyo. Sio kwa ubaya lakini.
Ningekupa lakini simu yangu mimi imezima chaji.
Andika tu kwangu, mimi nitakutext, alafu ukienda kuchaji utakuta message yangu, usijali.
Haya.
Usijali. Binadamu sisi bwana, kuna leo na kesho.
Hii hapa.
Ni save nani?
Save Rachel.
Au unaitwa Rachel eh? Okay, mimi naitwa Ibra.
Aya, asante kwa kufahamu. Asante mwana. Aya, kwa heri.
Pole jamani, mdogo wangu.
Sina shoga mimi, sikiliza. Mimi hapa. Labda mimi sasa nikae tu. Naona kama sisi tumeshafika.
Sema na wewe upunguze kula kula mayai huko mdogo wangu.
Baba mimi nimechoka, nikae wapi sasa?
Hebu kaa hapa nisubiri niweke bagi ndani, maanake huko ndani joto.
Niweke simu yangu chaji.
Imezima.
Sasa hivi.
Ehe. Haya, nakuwekea.
Kwa mtu ambaye nataka nimcheki hivyo. Dada, wakati wa kuja huku nimekutana na mkaka mzuri, si ndio namba ile nilokupigia.
Hebu mwanzo usubiri mambo ya kaka, maana hujaacha Sakina. Umekuwa.
Dada, nakwambia ni kama Mungu kamshusha. Ni mzuri.
Hebu acha na habari za huyo mkaka si nani mwanzo. Yaani mbona umekuja mtoto? Unakula nini huko?
Na dada hujui tu maisha ya shule.
Ehe.
Nimeumwa hapa katikati hapa yenyewe hapa nimepungua. Ningekupigia simu upokee simu zangu, nikimpigia mama apokee, labda anajua nataka bumu. Nikimpigia baba hapo hapo ananitumia hela. Sasa mimi nafanyaje? Ukaa mimi kuongea mtaki.
Tatizo lako umezidi kudeka Sakina, punguza mdogo wangu.
Sasa mimi dada mimi nadeka nini?
Mimi saa ingine naona simu anapiga nasema huyu sina 50,000 mimi sasa. Maana ukishika tu
Sasa hivi nayo 50,000 hela naye. Sasa hiyo 50 nayo hela
hali ngumu mdogo wangu.
yameisha. Angalia simu yangu, maana kuna mtu anataka ni yaani nitumie hata message.
Hebu achana na hayo mwanzo. Vipi huyo mkaka? Maana naona mpaka unashindwa kupumzika. Mkaka, simu. Ni nani huyo ambaye amekuingiza wazimu kiasi hicho Sakina? Cho mdogo wangu.
Mimi mkaka hata sikuelekezi jinsi alivyo, ila mimi simu yangu.
Unamjua?
Mimi simjui.
Utakuja bebana na majini mdogo wangu. Shauri yako.
Basi. Yameisha.
Bwana karibu.
Kwanza simu yangu yenyewe haijapata chaji.
Ndio nimekuwekea.
Kwa dada, mimi natoka.
Wewe Sakina, mbona unataka kuniletea matatizo? Unatoka unaenda wapi?
Kwa dada mimi hapa kanitumia message hapa nataka nikamuone. Kwa hiyo sitochelewa sana kivile.
Kitu ambacho hukijui, acha nikwambie. Shemeji yako ni mtata sana. Yaani ni mkorofi sijapata kuona. Na alafu wewe umekuja tu hata hujamuona. Unaondoka. Na nimemwambia kuwa kuna mtu atakuja, sema sijamwambia nani. Alafu sasa wewe umeingia alafu ndo unatoka. Ndo nini mdogo wangu?
Asikiliza bana, naenda.
Sikiliza sasa.
Mapema narudi. Bye.
Hebu subiri, subiri hapa. Shemeji yako ndo huyo mwenyewe anapiga simu. Subiri hapo hapo usinitafutie matatizo. Hello mume wangu.
Waifu vipi?
Safi, vipi wewe?
Sasa hapa ofisini kuna mambo kidogo yametokea.
Abe.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wafanyakazi tunatakiwa tubaki hapa na mimi nikiwa ni miongoni mwao.
Mume wangu.
Yes, kwa hiyo sitorudi leo. Nadhani kama ni naweza nikarudi ni usiku sana au kesho asubuhi mapema nitakuwa niko hapo nyumbani mke wangu.
Jamani, sasa mimi ndo nitalala na nani?
Mimi kidogo niko cheki baadaye.
Aya, kwa hiyo.
Shemeji yako mwenyewe pia akasema harudi.
Alhamdulillah.
Oh, nafurahia leo asema eti alhamdulillah.
Mimi naenda.
Sakina, kuwa makini mdogo wangu.
Dada, sasa nimekuelewa.
Kuwa makini.
Aya, bye. Yaani, mingi sana.
Kweli. Haunishindi mimi. Unajua mimi nilikuwa nakuchukulia kawaida kawaida tu.
Kwa nini?
Basi tu unajua ugeni, lakini kumbe ni fundi kiasi hiko.
Lakini sikushinda.
Ya Mungu, sijui nilikuwaga wapi yani. Rachel, umenifanya vitu ambavyo sijawahi kufanyiwa tangu nimeingia katika mahusiano. Yeah.
Kweli?
Yes. Yaani usije ukaja kuniacha, nitadhalilika.
Mimi wewe. Sawa. Ila una malengo gani na mimi?
Rachel, mimi nina malengo makubwa sana wewe. Unajua mimi ni kijana sawa, sikatai, lakini bado sijaoa, naishi mwenyewe, na mbaya zaidi Ni juzi tu nimetoka katika mahusiano ambayo yameniumiza sana. Hivyo nilikuwa natafuta mtu sahihi wa kuweza kuwa naye katika njia yangu ya mahusiano. Kwa nashukuru sana kukupata. Na kitu kingine, wewe unanipatia sana.
Niambie kama utaniacha.
Siwezi kukuacha leo. Kipindi.
Ukiniacha nakata kichwa chako. Unacheka. Usiongee hivyo kwa kunifurahisha tu.
Rachel, ina maana mimi sura yangu inafanana na uongo?
Hapana.
Yes. Naongea kwa kumaanisha nakupenda sana. Na sitamani kukupoteza.
Kweli?
Yeah.
Ukiona naongopea nakata kichwa chako. Unacheka.
Ah. Ruksa kunifanya chochote kile.
Tena aje. Kweli.
Eh. Sasa unajua saizi kushakucha. Umeelewa? Nilikuwa na safari, lakini sasa nilikuwa natamani twende wote safari. Sasa unajua saizi kushakucha, umeelewa? Alfajiri. Mimi nadhani wewe ungejiandaa uende nyumbani. Mimi niingie ofisini mara moja. Ila nikitoka ofisini nadhani tutawasiliana.
Sawa.
Rachel, mimi pia sitamani kuondoka hapa. Lakini pia majukumu ya kazi ni muhimu sana. Kwa sababu najua nahitaji kutunzwa, kuhudumiwa hivyo. Yeah. Basi jiandae tutoke hapa. Sawa.
Hapana, kidogo tu.
Nataka tuendelee tena.
Ikibidi.
Kwa mke wangu nimechoka.
Pole mume wangu.
Yaani mgongo wote unaniuma, jana kazi ngumu kazini.
Jamani. Pole jamani.
Haki ya Mungu kazi zitatuua hizi mke wangu ase.
Ndio kutafuta huko.
Kweli kutafuta, lakini hii kiboko.
Pole lakini.
Asante.
Unapo sasa hivi unapumzika.
Umeshindaje lakini?
Vibaya.
Kwa nini?
Nimeboeka tu, nilikuwa peke yangu nikakumisimisi. Pia sijalala vizuri.
Ah, bwana.
Ndio kweli.
Ndio kutafuta. Alafu uliniambia nanili Sakina amekuja, yuko wapi?
Sakina yupo mbona? Nimemwagiza tu dukani mara moja.
He, ashakuwa mwenyeji mara hii. Yaani wewe shemeji yangu natamani nimuone.
Yaani utamwona na utamchoka. Huyu hapo Sakina. Shemeji yako.
Ibra. Hapa ndo kazini?
Mimi naitwa Matutu, Ibra ndo nani?